Mtazamaji wa Sambawi TV, pembeni yangu hapa nipo na bwana mkubwa mwenye jambo lake ambao almaarufu tumezoea kusema kwamba bwana harusi. Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Kwanza kabisa hongera kwa hatua ambayo ulofanikisha, na unajisikiaje kutimiza jambo kama hili nusu ya dini Sheikh wangu?
Kiukweli najisikia furaha, najisikia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanikisha kutimiza nusu ya dini. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Baada ya kutuambia kile ambacho kilichomo moyoni mwako kufurahia kwa hiki ambacho ulichokifanya, basi kwa faida ya watazamaji tungeomba kwanza tufahamu wadhifa wako, jina lako pamoja na wadhifa wako.
Jina langu naitwa Ahmad Said Muhammad. Kazi yangu ni mwalimu wa tahfidhul Quran na markazi yangu ama madrasa yangu inapatikana Pugu kwa Rahisi. Pale ndo na kituo cha tahfidhul Quran.
Mashallah. Kwa hakika leo vijana wengi wamefurahika pamoja na wazee, kina mama, kina baba wamehudhuria katika viwanja hivi katika kushuhudia jambo lako adhimu kabisa ulilolitekeleza. Awali ya yote, na unapenda nini kuwashauri vijana wenzako ambao hawatamani na au wanatamani kuingia katika jambo kama hili la an-nikah?
Kiukweli wasiogope kuoa. Vijana wengi wanaogopa kuoa. Kuoa ni nusu ya dini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema katika Qur'ani, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Ukiwa tu hata kama ukiwa ni fakiri ama unaogopia ufakiri katika kutimiza jambo hili, basi kwa baraka jambo hili basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakutajirisha. Lakini mtu kikubwa tu mtu anabidi atafute tu sababu kwamba mtu ashapata sababu riziki, basi aingie katika jambo hili na amtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala aingie katika jambo hili. Mimi sio kwamba nina kipato kikubwa, lakini nimeamini kwamba kwa jambo hili basi insha Allah Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi kama alivyoahidi katika Qur'ani, basi itakuwa hivyo insha Allah.
Mara nyingi kijana anapotaka kuoa kuna kuwa na vile vitisho na viogopesho kwa kutoka katika vijana wenzao ya kwamba maisha, ndoa si kitu cha masihara, ndoa ni kitu kigumu, unaoa mwisho wa siku na kuja kuwasumbua watu na maneno mengine mfano kama hayo. Vipi katika upande wako wewe, kauli kama hizi uliwahi kukumbana nazo, na kukumbana nazo ni namna gani ama njia ipi uliitumia kuhakikisha kwamba umezishinda vitimbi kama hivi?
Maneno kama hayo yalikuwepo mengi sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshamaliza kila kitu. Yaani kwa mtu yoyote anakusudia kufanya jambo kama hili, na mtu akiwa na imani na yakini na akiwa na matarajio mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hawezi kusikiliza maneno ya watu.
Yani Allah mwachi hivi.
Yaani hawezi kumwacha. Na pia nikinukuu kwa maneno ya Ibn al-Qayyim, sikumbuka kama ni hadithi, lakini anasema idha asbaha al-abda au amsa walaysa hammuhu illa Allah tahammala Allahu hawaijaha kullaha. Mtu akiamka asubuhi akipambaukiwa jua na hakuna anachokifikiria isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kama mimi nasomesha dini, hakuna anachokitegemea isipokuwa Mwenyezi Mungu, watu watahifadhi vipi, watu watamjua Mwenyezi Mungu vipi? Basi anasema tahammala Allahu hawaijaha kullaha, basi Mwenyezi Mungu yale mambo yake yote atayabeba, basi kila kitu kitakuwa chepesi. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tayari ameshamaliza katika watu wenye kuamini na kuthubutu na kuwa tayari katika kufanya jambo kama hili.
Swali la mwisho, wanasema kwamba ukimuona mwanafunzi mzuri anafaulu mitihani yake, basi nyuma yake kuna mwalimu mzuri ndiye aliyemtengeneza huyo mtu. Na halikadhalika pia ukimuona mtoto anafanya vizuri katika maisha yake, tabia zake, basi hakika kwamba kuna wazazi nyuma, ima baba na mama katika kushirikiana kumlea mtoto yule. Mashallah, tumemwona Sheikh Saidi ametimiza wajibu wake mpaka leo mtoto wake umefikia hatua na wewe unakwenda kuanza maisha yako. Mtoto umefuata nyayo za baba, baba ni shekhe, baba na madrasa na msikiti, na wewe pia umesoma vile vile na ni hafidhul Quran. Vipi kwa upande wako unavyoenda kuandaa maisha yako, namna gani ambavyo utakavyowalea watoto wako kuhakikisha kwamba wanakuwa kama vile ambavyo wewe ulivyolelewa na baba yako?
Kwa kweli kama nitakavyokuwa mzazi baadaye ama kwa sasa ni mlezi, mimi kazi yangu ni kutimiza wajibu wangu wa kuwalea ima watoto wangu ama watoto wa watu wengine katika malezi ya kumjua na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na pia nitaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo humuongoza amtakaye. Jitihada wazee wangu walifanya, walimu zangu, walezi wangu walizifanya katika kunitengeneza mimi. Lakini naamini hata wenyewe wanajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliotia taufiki mpaka mimi nikaongoka. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kutimiza wajibu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anafanyaje? Anaongoa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kikubwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, na namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze niweze kulea kama nilivyolelewa mimi au zaidi.
Bwana harusi, nakushukuru sana.
Naam. Jazakallahu khair.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Sambaoi TV, bwana harusi huyo ndo tulikuwa naye katika siku hapa ya leo, ambaye ni Ahmad Said Khatibu, ni mtoto wa imamu wa Masjid al-Hilmia pamoja na Madrasatul Hilmia. Tulikuwa naye katika siku ya leo katika shughuli yake ambayo imekwenda kumalizika hivi punde. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.